Idadi ya wanajeshi wa Israel wanaosumbuliwa na matatizo ya akili imezidi kuongezeka kwa kasi katika vikosi vya Israel Defense Forces (IDF) baada ya kushiriki kwenye mashambulizi ya muda mrefu dhidi ya raia wa GAZA. Kwa mujibu wa ripoti, zaidi ya theluthi moja ya wanajeshi wa IDF sasa wanakumbwa na matatizo ya afya ya akili, ikiwemo matatizo ya kiakili yanayohusiana na msongo wa mawazo. Hii ni kutokana na athari za kisaikolojia zinazotokana na vitendo vya uhasama na ukatili ambavyo wengi wao wamelazimika kushiriki. Mfano mmoja ni wa askari Trooper Mizrahi ambaye alijitoa uhai kabla ya muda wake wa kurejea tena kwenye uwanja wa vita baada ya kuhudumu kwa miezi 6 katika ukanda wa GAZA. Tukio hili linaonyesha dhahiri hali ya mfadhaiko na mateso ya kisaikolojia ambayo baadhi ya wanajeshi wa Israel wanapitia. Wakati huo huo, vyombo vya habari kama CNN vimekuwa vikizingatia zaidi hali ya maaskari wa IDF wanaopitia matatizo ya PTSD badala ya kueleza athari kwa raia wa Palestina ambao wameathirika moja kwa moja na mashambulizi ya vikosi hivyo. Mwelekeo huu wa habari umekuwa ukikosoa kwa kutolenga madhara yanayowapata waathiriwa wa moja kwa moja kutokana na operesheni hizi za kivita. Mmoja wa wanajeshi wa IDF ambaye ni daktari wa matibabu ya haraka aliyefanya kazi GAZA kwa miezi 4, alieleza hofu yake na ya wenzake kuhusu uwezekano wa kutumwa tena hasa kwa vita dhidi ya Lebanon. Akizungumza na CNN kwa sharti la kutotajwa jina, askari huyo alisema, "Wengi wetu tuna hofu kubwa ya kurejeshwa tena kwenye vita na Lebanon. Hatuamini tena serikali yetu kwa sasa." Mwisho wa kunukuu. Kwa idadi ya wanajeshi wanaosumbuliwa na matatizo ya akili kuongezeka, baadhi ya wachambuzi wa kijeshi wanabashiri kuwa hali hii inaweza kusababisha athari kubwa zaidi kwa IDF, sio tu katika uwezo wa kikosi, bali pia katika uaminifu wa ndani na morali ya wanajeshi. Wakati hofu ya kurejea tena vitani ikiendelea, kutaendelea kuibuka changamoto za kimaadili na kisaikolojia, hasa wakati vita vinaendelea kukosolewa kimataifa kutokana na athari zake kwa raia wa Palestina. Wito unatolewa kwa jumuiya ya kimataifa kuchunguza zaidi hali hizi na kuweka msisitizo wa kulinda haki za raia na kukomesha uhalifu wa kivita, huku pia ikichukuliwa kwa uzito afya ya akili kwa wote walioathirika na vita hivi vya GAZA.